Habari, mimi ni Kham Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki ndani ya Mapindi App, unit ya pili, somo la 6, Kituruki. Tunakwenda kuangalia maudhui si ngeni, lakini tunasemaje, imekuwa katika mustawa wa juu au imepandishwa juu kidogo level yake. Kwa hiyo tutakwenda maudhui kuu ya somo hili ni sayılar. Sayılar manake ni namba. Namba katika mifumo ya kuhesabu, tumeshahesabu, lakini pia namba katika mifumo ya utajwaji wa namba za simu, kutaja ni kitu cha ngapi, cha pili, cha 16, kama hii ni shingapi na vitu kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia mada kuu ni sayılar, namba. Tunaweza tukaanza kabisa hapo kuona kwamba kuna maneno ambayo yatakuwa yanatumika sana. Kwa mfano kaç, ngapi. Neno jingine ni ne kadar. Kaç, ngapi, ne kadar, kiasi gani. Sawa. Halafu kuna neno jingine litakuwa ni kaç lira. Kaç lira, kwamba haya yote maneno matatu, sawa, ni yanatumika hasa katika zile nyanja za manunuzi, shopping. Kaç ni ngapi, ne kadar kiasi gani, kaç lira ni lira ngapi. So hayo na mengine labda tunaweza tukaongezea hapo baadaye. So tukiwa na vitu kama hivi vya kuweza kuulizia namba au kuulizia kiasi cha kitu ambacho tunahitaji kama tuko dukani, utajibiwa vipi na maswali yake unaweza ukauliza vipi? Tunaendelea. Kwa mfano, okulda kaç sınıf var, kwamba shuleni kuna madarasa mangapi? Kaç ngapi, sınıf ni darasa, var yani kuna, ipo, ngapi. Shuleni kuna madarasa mangapi? Utajibu bwana, okulda kwamba 20 sınıf var, kwamba shuleni kuna madarasa 20. Basi umemaliza kazi. So ni hivyo yani. Tumetumia neno kaç, si ndio? Swali jingine, kaç yaşındasın? Sawa. Kaç yaşındasın? Umri wako, una umri wa miaka mingapi? Kaç ni ngapi? Yaşındasın, uko kwenye umri wa miaka mingapi? Yaş ni umri. Sawa. Yaşında, sorry, hapa kuna a katika uandishi wa haraka haraka huwa nasahau baadhi ya herufi hata nikiandika kwenye daftari au kwenye karatasi. So kaç yaşındasın, uko kwenye umri wa miaka mingapi? Kwa sababu da ni ile unaikumbuka kwamba yaş ni umri, yaşında ndani ya huo umri, sin, alafu hii ni nyongeza ya wewe unayeulizwa hapo. Kaç yaşındasın, umri wako ni miaka mingapi? Unaweza ukasema 25 yaşındayım. Im yaşındayım. Da, kwamba niko katika umri wa miaka 25. Nina miaka 25. Sawa. Kwa nini hizi sin, yim, nini zinaongezekaje? Hizo zote tutakuja kuangalia deep kabisa kwenye masomo ambayo yanafuata hapo baadaye. Tuangalie mfano mwingine tena, si ndio? Nadhani tunaweza tukaangalia mfano mwingine.
Mfano wa tatu, telefon numara, telefon numaran kaç? Namba yako ya simu ni ipi? Sawa, kaç ni ngapi, lakini hapa inaulizwa kwa kwamba ni ipi, itaje hapo. Utahitaji namba yako ya simu kwa mfano. Kwenye namba za simu kwenye Kituruki tuna mtindo wa kutaja herufi kwa mfano 545 0 huwa tunahitaji moja 0 545, sawa, 575, halafu 22 81. Sawa. Kwenye mfumo wa kutaja namba za Kituruki, namba za simu, tunataja kwa mafungu mangapi? Mafungu haya, mafungu manne. Mafungu manne kwa namna gani? Huwa tunaanza na sifuri, alafu tunataja hizi hapa namba tatu, 545, 545, alafu tunataja 575, 575, alafu tunataja 22, 22 81. Kwa huu ndio mtiririko wa utajwaji wa herufi za namba za simu. Ukiulizwa namba yako ya simu unaweza ukataja 0 1 2 10 10 na ngapi ile ambayo kama tunataja nini ile Kiswahili. Lakini kwenye Kituruki tunataja kwenye magrupu manne, 1 2 3 4. Unaanza na sifuri alafu unataja namba tatu pamoja, namba tatu pamoja, namba mbili, namba mbili. Hivyo ndivyo namba ya simu inavyotajwa. Sawa. Tunaweza tukaangalia mfano mwingine hapa kabla muda wetu haujaisha kwamba bu gömlek kaç lira? Bu gömlek kaç lira? Shati hili ni lira ngapi? Upo dukani umelipenda shati zuri kabisa kama hili langu, kwamba unaliuzia bei yake. Bu gömlek, kama umelishika unalionyesha ili hapa karibu. Bu gömlek kaç lira? Hili shati, bu ashiria karibu, gömlek ni shati, kaç lira ni lira ngapi? Kwa hiyo utajibiwa. Huu ni mfano wa nne unakuwa, si ndio? Bu gömlek, huyu atakaye kujibu hatuanza hivyo mwanzo kama bu gömlek nini na nini, atakutajia tu kwa mfano 30 lira, kwamba ni lira 30. Otuz ni 30 kwa maneno, sawa? 30 otuz. Kwa hiyo shati hili ni lira 30, 30, si ndio? Yeah. Kwa hiyo utaulizia kitu kingine kama umependa simu, umependa viatu, rangi sijui nini na nini, vyote hivyo unaweza kufanya kuuliza na kufanya manunuzi na ukajibiwa. Bir litre, mfano wa tano, bir litre süt ne kadar? Lita moja ya maziwa kiasi gani? Kiasi gani maana yake unauliza bei sasa, sio kiasi gani kwamba hii ya ujazo, unauliza bei. Ne kadar? Bir litre süt ne kadar? Lita moja ya maziwa ni shilingi ngapi? Süt ni maziwa, litra ndo lita, ne kadar kiasi gani? Atakujibu kwamba lita moja labda ni 3 lira. 3 lira, sawa, kwamba lita moja ya maziwa ni lira 3. Utafanya manunuzi na kuweza kuendelea na harakati nyingine katika maisha yako ambayo yanaendelea siku kwa siku. Kwa mfano domates 2 kilogram 2 kilogram kaç lira? 2 kilo domates 2 kilogram kaç lira? Nyanya kilo 2 ni lira ngapi? Kwamba utajibiwa hapa kama ni lira kilo moja ni kwa lira 2 au lira 3, utaambiwa ni 6 lira. Alafu sasa huyu utaweza kumwambia sasa affedersiniz. Hapana. 4 kilo istiyorum. Kwamba nahitaji kilo 4. 4 kilo istiyorum. Kilogram ni kwa urefu, lakini pia inaandikwa kwa ufupi kama ni kilo. Sawa, kama Kiswahili yani. Kwa hiyo unaweza ukaandika kilo, unaweza ukaandika kilogramu au unaweza ukaandika kg, lakini kuna kuzungumza huwa unaweza ukahitaji kilogramu au unaweza ukahitaji kilo, inafahamika. Kwenye maandishi unaweza ukaandika yote, ukaandika hii fupi au ukaandika kg, hii ambayo tumeizoea. So ni hivyo. Na tukutane katika somo lijalo, somo la 7, si ndio? Ndani ya unit ya pili hapa hapa ndani ya Mapinti App. Elimu Kiganjani.